Mbunge Oran Manase Njeza, kipekee nipende kuchukua nafasi hii kukushukuru sana sana kwa zoezi hili au kwa namna ulivyoenda kutufanyia mambo mazuri wanatarafa ya Isangati pamoja na jimbo zima. Hakika una upendo mkubwa sana kwa wanajimbo wako. Mheshimiwa Mbunge, nikupongeze tena sana kwa ajili ya kutuwezesha wakulima wa zao la pareto kuhakikisha kwamba linaingia kwenye mazao ya kimkakati. Hakika umebadilisha sana Mbeya vijijini kwa kupitia zao la pareto. Nikupongeze sana mheshimiwa. Pamoja na kukupongeza kwa ajili ya hilo zao la pareto, nikupongeze sana kwa namna unavyoipigania jimbo letu la Mbeya vijijini. Kuna makubwa umeyafanya sana kwenye jimbo letu la Mbeya vijijini. Hongera sana mheshimiwa mbunge. Baada ya kusema haya, niseme kwamba nimefurahishwa sana na mshindi wa kwanza, mshindi wa pili, mshindi wa tatu. Mpongezeni sana mheshimiwa kwa makofi jamani. Hizo jezi ni gharama. Ni wabunge wachache sana wanaoweza kuwakumbuka vijana kwa kufanya mchezo ya namna hiyo. Hongereni sana.
Mheshimiwa Rais oye! Ndugu zangu wananchi wa Ilembo, napenda kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuja mkoa wetu wa Mbeya na kutuzungumzia mambo mbalimbali. Alizungumza mambo mengi sana. Pia anaweza kumshukuru Mheshimiwa mbunge kwa kuhakikisha shughuli zetu za jimbo letu la Mbeya vijijini zinakwenda. Kwa kweli ndugu zangu, tuna mtu ambaye anaweza akasafiri akarudi yuko vizuri. Wakisema unamtuma mbwa muwindaji, tulituma kweli, mbwa anawinda kweli kweli. Amewinda jimbo letu la Mbeya vijijini, limekuwa ni jimbo ambalo la mfano, hauwezi kuangalia majimbo mengine. Ndugu yangu Mheshimiwa Oran Manase Njeza, nikushukuru sana mbunge wangu kwa kuwa kitu tunachokipigania jimbo letu la Mbeya, unajua kabisa hata hawa wananchi wanafahamu kile unachokiwasilisha. Walikutuma ni kweli, wamekutuma kweli, na hata vijana, yote haya mnayoyaona, kwa kweli mheshimiwa, tulimtuma mtu wa faida. Niseme tu maneno machache. Tunaona wenzetu waitao wana jezi, hizo jezi zipo Mbeya vijijini yote. Alihakikisha vijana wetu sasa wanatengeneza mazingira ya urafiki. Tena leo ameamua kuhamasisha tarafa zake zote tatu kuhakikisha vijana wanahamasika, wanakuwa wako tayari kuhakikisha kufanya hesabu ya sensa. Santilia tulikuwa na shida ya maji. Leo hii huwezi kugawanyika ndoa. Watu wa Ilembo ndoa zao ziko vizuri, huko nyuma zilikuwa za shida, lakini kwa kupitia wewe watu leo hawawindi wake zao mtoni kwa sababu anachota maji nyumbani. Nikupongeze.
Mchezo safi, sensa oye! Tukahesabiwe jamani, tarehe 23. Lengo kubwa ni kuhamasisha kwamba tukahesabiwe tupate idadi ya wananchi tarehe 23. Awali ya yote nichukue nafasi hii kumshukuru mheshimiwa na ushukuru sana mheshimiwa mbunge wetu Oran Manase Njeza. Pia nipeleke salamu hizi pia kwa mheshimiwa mama yetu Samia kwa kumshukuru sana kwa ajili ya ujio wa Mbeya vijijini na kutuahidi mambo mengi ambayo imesema barabara kutoka Mbalizi mpaka Shigambatu. Nafikiri ikiwa lami tutakuwa na maendeleo makubwa sana, na mambo mengi ambayo umetufanyia mheshimiwa mbunge wetu kwa ajili ya maji Ilembo, kweli kama ulivyosema na mlivyoongea mheshimiwa wa Santilia, kwa kweli Ilembo maji ilikuwa ni tabu kubwa sana. Na isitoshe tuna kituo kikubwa cha afya hapa. Nafikiri mara ya kwanza umefika hapa, tumeenda kituo cha afya. Maji ni ya muhimu mno. Kwa hiyo kituo cha afya kilikuwa kimekosa maji, sasa hivi waganga wako safi kabisa, maji yako mengi. Nichukue nafasi hii kukushukuru sana mheshimiwa na kazi nyingi unazozifanya. Nafikiri na mambo mengi sana unatufanyia. Pia wametuletea hapo hii tunaita jokofu limeshakuja juzi kwa ajili ya kuwekea maiti, ulikuwa umelikagua. Kwa hiyo wananchi wa Ilembo na kata zote sasa hivi maiti zisiende Ifisi tena, tumeshapata jokofu hapa. Tumshukuru sana Oran Manase Njeza, maana anatupigania pamoja na mama yetu. Kwa hiyo sasa hivi maiti zetu kama unataka kuzika, maliza wiki, we muweke tu pale marehemu wako apumzike kwa amani, ufanye maandalizi ya kumzika vizuri. Ilembo oye!
Halafu itakuja kitarafa. Halafu hiyo ligi ikiwa ya kitarafa itatoa timu mbili, tutaangalia hizo timu mbili zitakuja kushindana kiwilaya ili tupate Mbingwa wa wilaya. Kwa hiyo mimi nitakachotoa ni zawadi. Nitatoa jezi kwa kila timu ya kata, lakini kutakuwa na zawadi nono kwa ajili ya wale washindi wetu. Lakini naomba niwaambie vijana kitu kimoja. Ninapoleta hii michezo mimi nataka niibue vipaji. Nitakuja na makocha wa Super League, nitakuja na makocha kutoka Dar es Salaam, nitawaomba makocha wa Simba, makocha wa Yanga na timu zote, hata timu zetu za Mbeya, waangalie vipaji vilivyopo huku. Kama utani nilifanya hivyo. Leo hii nina wachezaji mimi wanacheza Nkana Red Devils kama sikosei, Zambia. Nina wachezaji wako DRC Congo. Nina mchezaji mmoja anatoka Izumbwe, anacheza mpira wa kulipwa, yuko Uturuki. Huyu ameenda juzi juzi. Lakini nina watoto wa kike nao ambao wameenda kujaribiwa huko nje, walicheza zile michezo iliyopita, ilikuwa Njeza Cup ya wakati ule. Sasa hii kupitia hii michezo, fanyeni bidii ya mazoezi, onyesheni ujuzi. Kwa tutahakikisha loko tutaleta wataalamu ya kwamba vijana wetu wasikimbie kimbie bure, kwa sababu vijana mnapenda michezo, au sio? Kwa hiyo kupitia michezo tumekuja leo kuhamasisha nini? Sensa. Sensa manake nini? Sensa manake kama alivyokuwa anasema MC ni kujua idadi ya watu, idadi ya watu wote wanaoishi. Lakini kwa mwaka huu tunataka tujue vile vile na makazi yetu. Ndugu zangu, bila sensa hakuwezi kuwa na maendeleo. Leo hii tunaiona Ilembo. Mimi ningependa Ilembo iwe mji, lakini bila kujua idadi ya watu huwezi kusema Ilembo ni mji. Bila kuwa idadi ya watu huwezi kusema Isangati tunataka wilaya. Kwa hiyo hasa viongozi, hamasisheni watu wote tupate hesabu kamili. Leo hii mimi napata shida mno. Wilaya yetu ni kubwa mno, jimbo la Mbeya vijijini ni kubwa mno. Nakatisha mkoa wa Songwe, mkoa wa Njombe kufika kwenye kata zangu. Wanashindwa kuligawa jimbo kwa sababu hawajui idadi ya watu tulioko Mbeya vijijini. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu, ili tupate maendeleo, ili serikali yenu ijue kutugawia maendeleo ya elimu, afya, barabara, ni bora tukajitokeza tarehe 23 tuweze kuhesabiwa. Tuweze kufanya nini? Sensa oye!